Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Ninashukuru sana kwa kujiunga nami katika mfululizo huu wa kuangalia njia za uzazi wa mpango. Tunaangalia moja baada ya nyingine, na siku ya leo ningependa tuangalie kushusha kando. Watu wengine wanasema kumwaga nje. Ni njia mojawapo pia ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo karibu nami tujifunze pamoja jinsi ya kutumia kwa ufanisi njia hii. Ni njia nzuri ukitumia vizuri. Sasa ni nini maana ya kushusha kando? Ndio tutaangalia. Tutaangalia ina ufanisi kiasi gani njia hii, madhara, faida na hatari zake kiafya. Nani anaweza na nani hawezi kutumia njia hii ya kushusha kando, jinsi ya kutumia njia hii, na tutaangalia ushauri juu ya namna ya kutumia njia hii ya kumwaga nje, ni utaitumiaje vizuri kabisa iweze kuwa na ufanisi, na mwisho tutamalizia kuangalia mambo muhimu ambayo ni ya msingi sana. Kwa hiyo karibu nami twende moja kwa moja mpaka mwisho. Sasa tunaposema kushusha kando tuna maana gani? Ni pale ambapo mwanaume anachomoa uume kutoka kwenye uke kabla hajafika mshindo. Ina maana yale manii hayaingii ndani ya uke, anamwaga nje. Ndio tunasema nje. Inamaanisha kwamba kama unamwaga nje, ina maana mbegu zile hazitaingia kwenye uke, na kwa sababu hiyo hazitaenda kukutana na yai, kwa hiyo hautapata ujauzito. Hiyo ndio njia ya kumwaga nje. Sasa ina ufanisi kiasi gani njia hii? Ufanisi unategemea sana mtumiaji. Hatari ya kupata mimba ni kubwa zaidi kwa wanaume ambao hawatachomoa uume wake kutoka ukeni kabla hawajamwaga manii kwa kila tendo la ndoa. Inamaanisha kwamba moja ya kati ya njia zenye ufanisi mdogo sana hii, kwa sababu inategemea sana mtu huyu anayekuwa anatumia. Kwa kawaida kunatokea mimba 27 kwa wanawake 100 ambao wenza wao wanatumia njia hii ya kushusha kando. Inamaanisha kwamba kuna wanawake 73 kati ya 100 ambao hawapati ujauzito kama mwanaume anatumia njia hii ya kushusha kando au kumwaga nje. Sasa ikitumia kwa usahihi kwa kila tendo la ngono, kutakuwa na mimba 4 tu kati ya wanawake 100 wanaotumia katika ule mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ni njia ambayo ikitumika vizuri inaweza ikatumika vizuri. Hakuna madhara yoyote ya kutumia aina hii. Faida ambayo ipo kubwa ni kwamba inazuia ujauzito na hakuna hatari yoyote ya kutumia aina hii ya njia ya uzazi wa mpango. Sasa nani ambaye anaweza kutumia njia hii? Ni nani ambaye? Wanaume wote wanaweza kutumia njia hii ya kushusha kando. Hakuna hali yoyote ya kiafya inayoweza kukuzuia kutumia hii njia, lakini ujue kwamba unahitaji kujifunza kuitumia. Sasa jinsi ya kutumia njia hii. Mwanaume anapojisikia kuwa anakaribia kumwaga manii, achomoe uume wake kutoka kwenye tupu ile ya mwanamke na kumwaga manii nje mbali kabisa na uke, ili kuhakikisha kwamba anamwaga mbegu za kiume mbali na uke zisije zikaingia pale ndani. Kama mwanaume amemwaga manii hivi karibuni, kama kwa mfano umefika mshindo afu unataka uendelee tena, unabidi uhakikishe kwamba unakwenda kwanza kukojoa. Usije umemwaga alafu tena unataka uendelee, unaenda unakojoa kwanza, unafuta ncha ya uume ule vizuri, afu ndio unaendelea. So umemaliza tu unajifuta kidogo, basi unaweza kwa zimebakia mbegu fulani na zikaingia pale na akapata ujauzito. Sasa ushauri juu ya namna ya kutumia njia hii. Kujifunza matumizi sahihi inaweza kuchukua muda. Ni vizuri kutumia njia nyingine mpaka mwanaume atakapojisikia kuwa anaweza kutumia njia hii ya kushusha kando kwa usahihi kwa kila tendo la ngono. Ili kupata kinga kubwa dhidi ya kupata mimba, unashauriwa kutumia njia za ziada au mbadala za mpango kupanga uzazi. Lakini wenza ambao wanaweza kutumia njia hii kwa usahihi kabisa, wamekuwa wameitumia na wameizoea na hawajapata ujauzito, wanashauriwa waendelee kuitumia. Ni njia nzuri kabisa, haina shida yoyote, haina madhara yoyote. Kama unaiweza vizuri, unaweza ukaendelea kuitumia, haina shida. Baadhi ya wanaume wanaweza kuona ugumu kutumia njia hii ya kushusha kando. Wanaume ambao hawawezi kuhisi wakati wowote, kwa sababu kuna wengine ambao hawahisi wakati wanakaribia kumwaga manii. Kwa hiyo inaweza kujikuta wanapata ujauzito. Kwa hiyo watu kama hao tunawashauri tafuta njia nyingine ya mbadala. Lakini kama unaweza itumie, ni njia nzuri sana. Sasa mambo muhimu zaidi. Inaweza, mambo muhimu na tumalizie hapa, inaweza kutumika katika kila hali, inaweza kutumika kama njia ya msingi kabisa ya kinga. Haihitaji vifaa na hakuna haja ya kwenda kliniki au kwenye duka la dawa kufanya chochote, unaitumia tu wewe mwenyewe. Ni moja kati njia ya kuzuia mimba zenye ufanisi kidogo, kwa inabidi uwe makini. Hata hivyo, baadhi ya wanaume wanaitumia vizuri kabisa na hawapati wenza wao hawapati ujauzito. Lakini wakati mwingine inakuza ushirikiano kati ya mwanaume na mwanamke katika mawasiliano. Kwa hiyo ni njia ambayo unaweza ukaitumia. Asante sana kwa kunisikiliza. Haya ndio yalikuwa maneno kuhusu njia hii ya kumwaga kando. Kwa kama ungependa kuitumia, itumie, ni njia nzuri tu. Kama ungependa kujua zaidi kuhusu njia hii, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com uweze kujifunza zaidi kuhusu njia hii na jinsi ya kuitumia kwa ufanisi. Asante sana. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Dr. Emmanuel Mniko.